Tunajiandaa vizuri, lakini hatujiandai tu na mechi moja. Sisi tunajiandaa kwa ujumla, kwa maana kwamba na siku nyingi za mapumziko na hatuwezi kukaa tu hivi hivi, wachezaji wetu lazima watupatikane. Kwa hiyo lazima tuwe tuna mazoezi kwenye kuweka sawa miili ya wachezaji ili ligi itakaporudi turudi katika shape nzuri. Kwa hiyo tulianza mazoezi siku 3 baada ya mechi ya mwisho iliyopita dhidi ya Geita, na tunaendelea na mazoezi leo. Muda huu tuko mazoezini. Tutakuwa na mchezo wa kirafiki kesho dhidi ya Taifa Jang'ombe pale Zanzibar kwenye uwanja wa Amani saa 2:15 usiku kwa saa za Tanzania. Jumapili tutarudi Dar es Salaam na tutaendelea na mazoezi. Tarehe 30 tutakuwa na mechi nyingine dhidi ya Asasora, timu ya kutoka Djibouti. Baada ya hapo sasa ndio tutakuwa tunafanya maandalizi kwa ajili ya mchezo ambao tutakuwa tarehe 6. Kwa hiyo maandalizi ya mchezo huo tutayaanza baada ya mchezo wetu wa pili wa kirafiki dhidi ya Asasora Seven.
Mwalimu analenga nini hasa kucheza hizi mechi mbili za kirafiki kuelekea mchezo mgumu ambao mnaenda kukutana na Young Africans ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara?
Mwalimu halengi hizi mechi kwenye mechi hiyo, umeing'ang'ania sana, lakini sisi hatuilengi hiyo mechi. Baada ya kuwa tumecheza mechi mbili za ligi, ligi imepumzika, kutakuwa na siku zaidi, kuna wiki zaidi ya mbili hapa katikati. Lazima wachezaji wafanye mazoezi ili kuweka miili yao sawa sawa.
Naam.
Hizi wiki 2 hizi kama hamfanyi mazoezi, lazima kutakuwa na mushkeli kwenye miili ya wachezaji. Lakini mazoezi peke yake yatapoteza match fitness, kutakuwa hakuna utimamu wa mwili kwa ajili ya michezo. Ndio maana hizi mechi sasa unafanya mazoezi halafu unafanya mechi, unacheza mechi ili kutengeneza utimamu wa mwili kuelekea mchezo. Kwa hiyo tutafanya hivyo, na ndio maana ya mechi hizi za kirafiki. Maandalizi kuelekea mchezo wa Yanga yataanza baada ya tarehe 30.
Naam, labda kwa nini mmechagua kucheza na Taifa Jang'ombe pamoja na Atra Solar 7 na sio timu nyingine?
Na ndio timu zilizopatikana. Kila timu ina ratiba zake, kwa timu ambazo sisi tulizipata, kwa hiyo tunacheza na hizi ambazo zimepatikana. Inawezekana timu ziko nyingi sana, lakini hizi ndizo zimepata.
Vipi kuhusiana na swala la usajili? Azam FC mmeshamaliza au bado usajili unaendelea?
Ya, tulishatoa ripoti taarifa muda mrefu sana kwamba tumemaliza, na kilichobaki ni sisi tuna timu yetu kuangalia tunafanyaje kwenye kuimarisha ndani ya uwanja wa.
Mashabiki wa Azam FC waliopo huku Bukoba wana matumaini makubwa na klabu yenu. Na lipi la kuambia Zaka?
Ya, wa Bukoba wana matumaini makubwa sana na waendelee kuwa na matumaini kwa sababu tuna timu nzuri, timu inajiandaa vizuri na bila shaka matumaini yao yatakuwa halisi baada ya mwisho wa msimu.